Na Internews na kutekelezwa kwa kushirikiana na washirika wake wakiwemo redio za kijamii, Jukwaa la Wahariri Tanzania, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, Jamii Media Nukta Africa, Geopol, na kule mwanzoni kuhusisha taasisi ya vyombo vya habari Kusini mwa Afrika tawi la Tanzania, Baraza la Habari Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na wengineo, kuonyesha mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi cha miaka 6 ya utekelezaji wa mradi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni heshima na nafasi ya pekee kwangu kushiriki nanyi katika tukio hili la kutafakari kwa pamoja safari ya mradi wa Boresha Habari. Mara nyingi tumezoea kualikwa ili kuzindua jambo fulani, na mara chache sana huwa tunaalikwa ili kutafakari mafanikio au kufanya tathmini ya pamoja ili kuona nini tumejifunza. Hili ni jambo la kipekee na kwa kweli ni muhimu sana. Nimetaarifiwa na pia nimesikia hapa leo kuwa mradi wa Boresha Habari umekuwa ukijijengea uwezo sekta ya habari kushawishi mabadiliko kwenye sheria zinazosimamia vyombo vya habari kuwa bora zaidi kwa lengo la kuimarisha taaluma ya habari nchini. Kwa tathmini hii ya leo pamoja na mada zilizowasilishwa, nimeshuhudia mchango na matokeo makubwa yaliyopatikana katika vyombo vya habari na taasisi za kijamii katika mazingira ya sasa. Balile amesema hapa na mimi nitarudia. Wapo wale ambao wanasema kwamba hakuna kilichofanyika na hakuna kilichobadilika. Ndugu zangu, lazima tukubali kuwa hatuwezi kubadilisha vyote kwa pamoja. Kuna hatua moja baada ya nyingine. Ndugu zangu, sheria, sera zinapotungwa haziwi kamilifu kwa 100%, na ndio maana zinatoa fursa ya kuwa zinapitiwa. Tunakuwa tuna review kila baada ya muda kama zinaendana na uhalisia wa maendeleo na teknolojia iliyopo na mahitaji ya wananchi kwa kipindi hicho. Ni lazima tufahamu kwamba kwa mfano kwa sera ya TEHAMA tulikuwa na sera ya mwaka 2003, lakini baadaye tukaona kwamba imeanza kupitwa na wakati, lakini haikuwa na madhara sana, lakini tukaona kwamba inatuchelewesha, tukaihuisha mwaka 2016. Lakini vile vile sasa tunaona kwamba kwa teknolojia zinazoibukia, Balile amesema kuna artificial intelligence, lakini pia kuna masuala ya blockchain technology, tuna masuala ya Internet of Things, tuna cloud computing na mengineyo. Yote haya yanatakiwa kuwa accommodated katika sera zetu, na pale tunapotunga sheria zetu basi ziweze kuendana na masuala yote haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitarajie kwamba kila jambo litakamilika siku moja, ni lazima twende taratibu. Tumeweza kufanikiwa kufanya mabadiliko ya sheria ya Media Service Act. Hii sheria nakumbuka ilikuwa na changamoto fulani fulani, lakini pia tutakubaliana kwamba uongozi na utayari wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umesababisha haya kuwezekana. Utayari wake pamoja na ushawishi wenu na mchango mkubwa wa Boresha Habari umetufanya sisi serikali kuona umuhimu wa kupitia upya na kuhakikisha kwamba lengo ni kwamba tuwe na taifa lenye amani, lenye kuongozwa katika misingi ya sheria. Sote hilo tunalifahamu na tunalizingatia hilo, na Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, na sisi wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba yale maono yake basi tunafikia kwa utaratibu tuliojiwekea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tumesikia kwa upande wa Zanzibar.
Tumeona kazi kubwa inayofanywa chini ya Dr. Mwinyi ya kukubali na kulizia mapitio ya baadhi ya sheria ili yaweze kuendana na uhalisia na mahitaji ya wanataaluma. Kwa ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba sera kama hizi, sheria kama hizi ni kama nyumba. Nyumba umeijenga, lakini baadaye ukagundua kwamba hii kola mliokuwa umeipitisha hapa haifai. Unaamua kuondoa, unapitisha sehemu nyingine.